Kwingineko, watahiniwa mtihani wa KCSE mwaka 2023 waliokosa nafasi ama waliokosa kupata alama za kujiunga na vyuo vikuu wamehimizwa kuzingatia kozi za kiufundi za taasisi za TVET. Msisitizo huu uliangaziwa wakati wa ushirikiano kati ya kikundi cha wanawake wanaofanya kazi katika milki za Kiarabu na taasisi ya Amboseli. Ushirikiano huo unalenga kuwawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kimataifa na pia kupata fursa za kazi nje ya nchi.
You feel? Go back to it down. What is the roadmap?
It is important for those who really did not achieve the grade to go to the university to start thinking of doing courses that are skill-based. This is how they are going to build themselves, because the white-collar jobs are not many, and only few companies can be able to absorb the few that will even also go to the universities. For our nation to grow and for the world to grow, our young people must embrace the skill-based courses.
My name is Assia Riccio, and I'm the founder of Evolving Women, an organization based in Dubai, United Arab Emirates, that is basically an end-to-end platform for talent development. And we're here today because we have established a partnership with Amboseli Institute of Hospitality and Technology to present our program and enroll their graduates onto our program that enables them to travel to the Middle East for training and job experience.